وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Khatibu Juma Mjaja, amesema Waislamu wasichukulie Qur'ani kama kitabu cha kutupwa na wajenge utamaduni wa kuisoma na kutekeleza yaliyoandikwa, kwani haikusahau kitu. Mdhamini Mjaja ametoa ushauri huo skuli ya sekondari Shamiani kwenye mashindano ya Tahfizi al-Qur'ani yaliyowashirikisha wanafunzi ya skuli ya Madungu na Shamiani.
Nasema inna qaumi, nasema inna qaumi ittakhadha alqur'ani mahjura. Tusichukue Qur'ani kama kitabu cha kutupa, tusikitupe. Tunahitaji tukipitie. Na kukipitia kuzuri kwanza ni kukusoma, lakini kukipitia kuzuri ni kuyatekeleza yaliyoandikwa ndani ya Qur'ani. Mimi ninavyoamini na ndivyo ilivyo, Qur'ani haikuacha kitu.
Akielezea lengo la kuanzishwa mashindano hayo kwa wanafunzi wa skuli hizo, mwalimu mkuu wa skuli ya Madungu Mohamed Shamte amesema ni kuwajenga vijana hao katika elimu ya dunia na akhera, sambamba na kuwaadilifu katika maisha yao ya baadaye.
Kwa hivyo lengo letu ni kutayarisha waadilifu ambao watakuja kuifanyia haki serikali ili wananchi wote wafaidi. Hilo ndio lengo, na bila shaka kwa lengo hilo tutakuwa tumesaidia watu wote hapa duniani, lakini tutakuwa tumejisaidia na kuwasaidia vijana hawa katika maisha ya milele akhera. Maana waadilifu na wenye kutenda haki na wenye kuonea huruma wenzao wana malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yao.
Huu ni mwaka wa pili kwa skuli ya Shamiani na Madungu kuandaa mashindano ya Qur'ani kwa wanafunzi wao kwa juzuu 3, 5, 10 na 30. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.